Baba Mtakatifu, ni asante kwa siku njema ya leo. Ni asante kwa sababu leo ni sikukuu ya kuzaliwa kwako wewe mkombozi wetu. Tunakushukuru kwa sababu sisi ni kati ya wale wachache ambao umetupendelea tukaweza kuiona siku ya leo. Tunaomba nguvu yako na upendo wako na furaha yako ikaonekane katika kila mmoja wetu aliyekuja hapa ili kulisikia neno lako na kujifunza katika maisha yetu tunayotakiwa kuyafanya na tunavyotakiwa kuishi katika kutenda yaliyo mema kwa wenzetu na kwa sisi wenyewe. Tunaomba nguvu yako Bwana ikatawale, upendo wako ukawe pamoja nasi. Tunaomba hawa watoto Bwana, kila mmoja akapate kuwa na usikivu na kila mmoja akapate kupiga hatua katika maisha yake. Mungu wa neema, tunaomba hayo machache katika jina lako takatifu na kushukuru. Amen. Haya, tukae. Hamna kiti? Wenzetu, viti vimejaa huko? Vipo? Mwenzetu anatafuta pa kukaa. Nisaidie kuchomeka. Leo ni siku gani? Jumapili, eh? Jumapili gani? Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Kwani leo tarehe ngapi? Kwa hiyo ni siku ya furaha. Mungu kwa sababu ni siku ya furaha, si ndio? Ni watu wangapi wameweza kuiona siku ya leo? Sisi tulioko hapa tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanya nini? Kuiona siku ya leo, si ndio? Mlikuwa kanisani? Haya. Mmesikia matangazo ya vifo, wale ambao wameshindwa kuona? It's a matter of minutes, mtu anaweza akawa hayupo. Sawa? Kwa hiyo ukiona wewe uko hapa unamshukuru Mungu kwamba na mimi ni kati ya wachache tumeweza kuona siku ya leo. Si ndio, eh? Wangapi wanakumbuka tuliofanya somo lililopita? Wangapi walikuwepo? Wangapi walikuwepo somo lililopita? Nimeanza kuwaona watu watundu hapo. Tulijifunza nini? Wale waliokuwepo tulijifunza nini? Huyu ni mmoja wapo. Tulijifunza nini?
Tulijifunza mimi ni nani na nimekuja kufanya nini.
Tulijifunza?
Tulijifunza mimi ni nani.
Wewe ni nani? Wewe ni nani sasa? Jibu lake ni nini?
Mimi ni designer.
Ni designer. Nani anaelewa maana ya designer? He? Jamani. Hamjui designer au hamuelewi Kiingereza? Mnaelewa, si ndio? Designer ni nani? Designer ni mtu anayechora, si ndio? Anayechora. Wangapi ni designer hapa? Wangapi ni wachoraji?
Mwingine anayekumbuka tujifunze, wachoraji mkae mkao wa kufanya kazi. Kuna kazi mtafanya ya kuchora hapa. Haya. Mwingine anakumbuka tujifunza nini? Siku ya kuumba kwetu. Kwa hiyo mimi nilifundisha hiyo. Nimeuliza somo lililopita, nimeuliza mimi nilipofundisha mara ya mwisho nilifundisha nini? Nani anakumbuka nilifundisha nini? Wewe unakumbuka? Ukumbuki? Huyu hapa. Huyu dada anayeandika, tulijifunza nini? Ukuwepo?
Ala.
Sema wewe nilipofundisha nifundisha nini?
Jinsi ya kuweka akiba.
Angalau huyu anakumbuka jamani. Ina maana darasa zima mimi nawaona sura, majina siyakumbuki, lakini sura nazikumbuka kumbuka. Angalau huyu amekumbuka kitu, akiba. Si ndio? Kwa hiyo tujifunza mambo ya fedha. Sawa? Haya, kwa nini ni muhimu tujifunze mambo ya fedha leo? Kwa sababu wengine ni wageni, kwa hiyo tutaenda haraka haraka kurudia kule tulikoanza. Wewe ulikuwepo last time, I saw you. Lakini ukumbuki. Muwe mnakuwa makini na vitu mnavyojifunza kusudi mvifanyie kazi. Sawa eh? Sio kwa sababu ya nini, lakini mnavifanyia kazi, mnavimemorize and then vinakuwa fundisho katika maisha yenu. Sawa eh? Tulijifunza kuhusu fedha. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi hawakuwepo, itabidi tuanze kule kidogo and then tuone tutakavyoenda. Sawa eh? Somo letu linahusu kujua maana ya fedha na kujenga uwezo katika kutunza na kutumia pesa. Si ndio? Tuliojifunza last time tulijifunza kwamba fedha ni kitu muhimu kuwa nacho. Si ndio? Na sisi ni kati ya watu tunaotumia pesa aidha kwa kupewa au kwa kuifanyia kazi, lakini matumizi, hata kama hauna pesa lakini inabidi utumie pesa, si ndio? Sasa fedha ni hela inayoweza kubadilishwa na kitu na kufanya malipo kama vile kununua mahitaji kulingana na thamani ya fedha ulionayo. Swali la kwanza. Kwa mfano hapa wangapi wana hela mkononi, mfukoni, weza kwenye pochi, wapi? Nani ana hela? Wengine sadaka mtatoa nini? Mmeshatoa? Mnatoa kule kanisani? Mkiingia mnatoa? Mnatoa hapa? Mmeshatoa? Mbona mnanichanganya? Waliotoa kanisani wakina nani? Mna bahasha? Wangapi wana bahasha? Wangapi wamepata kipaimara? Karibu wote mmepata kipaimara. Na ambao hamjapata bado mko madarasa ya chini au mnategemea baadaye. Sasa wale waliopata kipaimara, mlipopata kipaimara mmeambiwa kwamba muwe na bahasha au msiwe na bahasha? Sasa mbona ambao wana bahasha ni wachache?
Bahasha, mnazielewa bahasha za ahadi? Na wangapi wanazo? Wengine? Alafu mchungaji Yana ametangaza pale, mlikuwepo? Alisemaje? Sasa nyinyi mnahesabika wapi? Wa vijana, watoto, wazee? Maanake wewe umesema wazee. Kote kote. Na wewe mtundu wewe. Kwa hiyo mimi nawafundisha kwamba ukishapata kipaimara unapasa uwe na ukiwa na bahasha unaweka nini? Sadaka unaitoa wapi? Niambie wewe, naomba mic. Mpe huyu aniambie sadaka yake anaitoa wapi? Unapata wapi sadaka?
Mzazi wangu ananipa.
Asante. Mzazi wake ana? Ngoja nimpe huyu dada. Wewe unapata wapi sadaka? You speak English? Oh, where do you get your money? Una speak English, you speak Swahili? Swahili. Unapata wapi sadaka?
Kwa kuifanyia kazi.
Okay, jibu watu wakusikie.
Kwa kuifanyia kazi.
Kazi gani?
Kwa kumsaidia mzazi wangu au kusoma.
Kwa kusoma. Kwa hiyo ukisoma yeye anakulipa au?
Kwa kumsaidia mzazi wangu.
Huyu dada ana pointi lakini ni mpole. Watu wana tofauti, si ndio? Yeye anafanya kazi. Mzazi wake anashukuru kwa ile kazi anayoifanya kiasi kwamba angempa mtu mwingine angemlipa, kwa hiyo anampa hela pamoja na ya sadaka. Wangapi wanafanya kazi nyumbani? Cheka. Kasema uongo.
Nafanya kazi ili
Unafanya kazi gani? Eh? Za nani?
kwa mama.
Za mama. Yaani mimi ukinifulia nguo nikulipe sadaka? He?
Kusaidia kama.
Anakulipa. Hii darasa la leo lina changamoto. Haya.
Napata sadaka kwa mama.
Kwa mama. Upo tu, mama anakupa. Si ndio? Nani anapata sadaka kwa kuifanyia kazi au kuweka akiba? Nani anapata sadaka? Nataka hiyo mikono. Nani anaweka akiba akapata sadaka? Nani anafanya kazi? Nani anapewa hela akaitunza ya sadaka pembeni? Wewe umeshajibu. Nani anafanya tofauti? Mpe huyo aongee. Tena huyo alikuwepo last time aliuliza swali moja gumu. Nani anafanya kazi ya ziada kupata sadaka?
I'm doing work in the shop.
You are doing?
Work in the shop.
Of who?
I've been given by my father-in-law. I stand for it.
And then you do shopping, or I mean you do selling at the shop, you don't go to school?
I know this is weekend. Just Yeah.
Weekend. So you go and do that at the shop and then you are paid?
Yeah. My dad is giving me like a pocket money.
Okay.
For using myself. Then I'm keep it for church.
For church.
Yes.
That's the progress. Sawa. Yaani, ngoja niwaambie. Fedha ya sadaka tukifika huko mbele haipasi kupewa Jumapili. Ukaja, mama naomba sadaka. Si ndio tulisemaje? Unatunza pesa unayopewa, unaweka kidogo kidogo. Ukipewa 1000 unaweka 200, ukipewa 500 unaweka 100. Ikifika Jumapili una 1000 yako, sio unaleta 200 alafu kanisani. Sawa? Kwa hiyo fedha ya sadaka inapasa iingie kichwani kwamba I'm saving for sadaka.
Ongea wewe. Una neno gani tofauti? Una? Tumeelewana? Tumeelewana? Michelle, I remember you. Have you done different from where we talked last time? Oh, you're still borrowing? No, I can't imagine. Kwa sababu tulijifunza and then you had an example. Unakumbuka? So you have to have a discipline. Hela inatakiwa nidhamu. Sawa? Nidhamu ya kutunza hela na kuwa na malengo. Sio kila hela unachukua unatumia, kila hela inaisha, kila hela. Yaani huwezi ukawa na maendeleo, huwezi ukawa na mabadiliko kwenye maisha. You will remain as you are. Yaani wewe jana na leo, kesho, you are the same. Sawa? Kwa hiyo pesa ni kitu chenye kishawishi kikubwa, especially kwa vijana. Si ndio? Kuna watu wanatafuta hela kwa njia zozote. Wewe ukifua nguo nyumbani ni wajibu wako. Yaani nyie watoto wa siku hizi, mimi unifulie nguo nikulipe? Ha? Inakuwaje? Uamke asubuhi ufanye kazi. Ukifanya ziada na mimi nikafurahi. Yule amesema nikiuza dukani baba kanipa pocket money, anaona unavouza, una make retirement, unapeleka mahesabu vizuri, unafanyaje? Anachukua 2000 nunua kitu unachotaka, si ndio? Lakini bado unapaswa kufanya kazi kama kijana pale nyumbani, si ndio? Hiyo hailipwi. Hiyo ni wajibu. Kwa sababu ukishakuwa mtu mzima atakufanyia nani? Kwa hiyo tunajifunza pesa. Kwa mfano vitu tunavyonunua, nyie sio wa kununua kalamu, daftari, biskuti, yani imeshapita hivyo, si ndio? Hivyo ni vitu vidogo, si ndio? Na we are not talking of 1000. You are talking of money above 1000, si ndio? Kwa hiyo unapaswa uwei kuwa na hela ya kukusaidia baadaye na uwe na akiba inayoeleweka. Tunaelewa? Hapa tulijifunza kwamba kijana anapataje pesa. Tukasema kijana anapewa hela na mzazi, mlezi, ndugu, na anaweza kufanya kazi akalipwa pesa. Kazi halali. Kazi, nimesema kazi nini? Halali. Kwa nini mahitaji ni mengi kuliko pesa tulionayo na tunahitaji kufanya nini? Ni muhimu kuwa na uchaguzi. Nini kifanyike, kuwa na maamuzi sahihi kulingana na pesa tulionayo, si ndio? Tunaelewana eh? Matumizi ya hela ya fedha kwa kijana ni yapi? Hela ya shule, sadaka, hela ya mahitaji binafsi, hela ya nauli na hela ya kutembea, kununua vitabu, nguo, game na kadhalika. Wangapi walikuwa wanaangalia mechi ya World Cup? Wengine hawajanyosha, wao wanasema wote umewaona. Mechi ya World Cup inaitwa nini? Kombe la dunia. Wangapi wameenda kulipia kuangalia? Wangapi wameenda kulipia kuangalia hiyo mpira? Kwani wote mna TV? Wangapi hawana TV? Wangapi hawana TV? Hamna eh? Hili darasa. Wangapi hawana TV? Kwa hiyo wote mna TV. Sasa kuangalia mpira, wengine hawana TV au wana marafiki au wana nini, wanaona ni kitu kizuri, si ndio? Lakini pia ni kitu kizuri kuwa unasoma matukio ya dunia, si ndio? Nikikuuliza nani amekuwa mshindi wa kwanza kwenye World Cup ni nani? Kila mtu anajua, si ndio? Tusikilizane, tusikilizane. Sawa? Napasa kujibu mmoja baada ya Kwa hiyo mpira mnauangalia kindakindaki na mnajua kila ratiba inavyoenda. Neno la leo la kwanza lililosoma kanisani limetoka kitabu gani? Nataka mnyoshe mkono. Naona watu wanavodesa naangalia, lakini mpira uko kichwani. Neno la leo limetoka kitabu gani? Isaya mlango wa ngapi? Isaya mstari wa 7 hadi wa nani? Wa ngapi? Wa 6 hadi wa 7 eh? Kwa hiyo sasa mnapokuwa kanisani, sawa, mnapokuwa mnamtafuta Mungu, mnapaswa muwe serious. Msikilize mahubiri wanayoendelea, msikilize neno linavyosomwa, na mkiwa nyie kwenye mazingira ya kwenu mnasoma sana Biblia. Si mmesema wengi mmepata kipaimara? Mnasoma mara ngapi Biblia? Niambie wewe unasoma Biblia mara ngapi?
Mara mbili kwa siku.
Muda gani?
Asubuhi na jioni.
Wewe unasoma shule? Unasoma saa ngapi? Unaenda shule saa ngapi?
Niko boarding.
Uko boarding? Aha. Kwa hiyo kabla hujaamka, kabla hujaenda darasani unasoma, na ukirudi jioni unasoma, si ndio? Ukiwa nyumbani? Jana umesoma saa ngapi? Jana kulikuwa na ibada ikuwepo? Wangapi walikuwepo? Wengine mnakuja kwa vile wazazi wenu wanakuja, si ndio? Nyie ni watu kimungu, ni watu wazima, si ndio? Ukishapata kipaimara umekuwa mtu katika ulimwengu wa roho, si ndio? Kwa hiyo kuja kwenye ibada ni wewe, sio mpaka mama aseme twende kanisani. Umenielewa? Na ukiwa unakuja kwenye ibada kama wewe, unapata faida kubwa kuliko kuja kwa sababu ya mzazi. Tunaelewana? Ndio maana utakuwa na tabia tofauti. Umenielewa? Haya. Huyu anasoma Biblia boarding. Akija nyumbani anasubiri arudi shule. Nyumbani wazazi wakisoma na yeye anasoma. Uwe na tabia ya kusoma Biblia kila wakati. Sawa? Utapata mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna vitu utakutana navyo vitakujenga kiakili na vitakujenga kiroho, si ndio? Okay. Katika somo lililopita tulijifunza pia kuhusu akiba. Akiba ni hela inayotengwa kwa ajili ya malengo ya muda mrefu na muda mfupi. Nani anapaswa kuwa na akiba? Kwa ajili ya nini? Ni kwa vile darasa lina watu wengi, lakini nataka nifanye exercise moja, sijui kama nitaweza. Naweza eh? Utanisaidia eh? Ngoja kwanza tumalizie theory. Akiba ni yeyote, ni nani anapaswa kuweka akiba? Ni mtu yeyote anayeshika pesa kwa ajili ya kutimiza malengo ya kuwa na msaada wakati anayetoa pesa hawezi kuwa nayo, au wakati umekwama lakini una mahali kuna akiba yako, si ndio? Akiba inawekwa wakati gani? Inawekwa kabla ya matumizi. Ni kwa ajili gani tunaweka akiba kabla ya matumizi? Kwa sababu ukitumia hela ibaki. Uongo kweli? Lakini ukiwa na malengo kwamba hapa nitaweka sadaka, unaweka.
Nitaweka akiba ya ambayo ya baadaye unaweka. Inayobaki sasa ndo unapanga matumizi, si ndio? Na ni pesa inayowekwa akiba, unaweka kwa ajili ya ada, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya nauli, na inategemea hali ya hewa. Kwa mfano mama amekwama, akakwambia leo sina nauli, unaacha kwenda shule, si ndio? Unachukua akiba unaenda shule, unamwambia mama nina akiba yangu nitaenda shule, pamoja na kwamba wewe una leo leo, si ndio? Sasa usije ukasema unipi nauli siendi. Unaenda kusoma kwa ajili ya nani kwanza? Unasoma kwa ajili ya kwako. Umeelewa? Na mzazi amejifunga kusudi wewe usome uwe kama yeye, au usome uwe kama watu walioenda shule wengine wakafanikiwa, si ndio? Kwa hiyo njia ya kuweka akiba, wangapi wana vibubu? Wale wa darasa la kwanza lile nifundisha watoto lile niliwafundisha vibubu, si ndio? Wangapi walikuwa na vibubu, walianza vibubu? Wewe ulikuwepo nakumbuka. Unakitumia umekiweka tu kama sanamu pale. Unakitumia, eh? Kinakusaidia? Kina loki au kinafunguliwa kila siku? Nani anafungua? Wewe mwenyewe unaweka, wewe mwenyewe unafungua. Umejiwekea muda wa kukifungua au kinafunguliwa kwa muda gani? Naomba maiki nimpe mtu hapa anieleze kibubu kina faida gani. Hivi huyu mtoto ni mtaratibu jamani. Niambie, kibubu nakijua?
Ndiyo.
Kinasaidia nini?
Kutunza pesa
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya mahitaji ya baadaye.
Sasa mimi nimekuja, nimekosa sadaka, unaweza kunisaidia sadaka?
Ndiyo.
Ha? Usifanye hivyo. Wewe ujinyime uweke kwenye kibubu, alafu mimi niteme nataka sadaka, utoe kibubu yako unipe. Hicho kibubu hakitakuwa sawa.
Ndiyo.
Kibubu inabidi kitumike wakati umekosa, wanasemaje, njia yoyote ya kukusaidia, si ndio? Sio unaweka wewe hapo unafungua, unaweka, unafungua, hicho sio kibubu. Alafu mimi nikija wewe umejinyima ukaweka, kwa hiyo kibubu chako lazima uwe sensitive. Umenielewa? Sio kila saa unakifungua, unafunga, unafungua, unafunga. Hapana, hiyo sio kibubu. Kibubu yani umeishiwa kabisa, si ndio? Na kichwani hujui kuna shilingi ngapi, kusudi usiwe tempted. Tempted kwa Kiswahili nini? Usijaribiwe, si ndio? Kukitumia. Kwa hiyo unakuwa unatunza, lakini siku umekwama, kwa mfano unahitaji kitabu cha science na baba hana hela, na wewe unajua kibubu changu kimesave, kina saving kama 10,000 na huko, na ninahitaji hiki kitabu kusudi nifaulu. Unafungua kibubu, unamwambia baba, nimefungua kibubu changu, lakini naomba ukipata hiyo hela unirudishie, nirudishie kwenye kibubu kwa ajili ya shida nyingine inaweza kujitokeza, si ndio?
Ndiyo.
Sasa inategemea baba naye yuko vipi. Manake anaweza akasema, kumbe una kibubu, unaangalia upepo. Huyu baba ni mwingieje huyu? Umeelewa?
Ndiyo.
Sio unaenda kichwa kichwa, siku nyingine atakwambia nipe hela nikanywe pombe. Hapo unasema hapana, hiyo kibubu haiwezi kuingia hivyo. Umenielewa?
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo kibubu na benki. Nani wana benki account? Oh, vizuri sana. How did you come? Ngoja nimpe huyu dada aliyevaa Krismasi leo. Mpe anijibu kwamba benki account unaitumiaje? Yule umependeza.
Jinsi ya kutumia bank account ni tuseme unaweka hela, then after, let me say, a month, when you need something like Christmas things, and this is the money which I bought these clothes yesterday. It was from my bank.
Nguo ya Krismasi. Wewe sio kila siku mama ana hela ya nguo ya Krismasi, si ndio? Kuna siku ana anasubiri Januari tarehe 5 alipe milioni. Wewe unamwambia Krismasi nguo. Just save your money if you want good things. And then when Christmas comes, you buy your own clothes. You say, Mama, I have my savings.
So I'm going to buy a thing for myself. Umenielewa? Na your parent will feel very proud of you. Atasema nina mtoto anatumia hekima kwamba anaweza akasave na akajifurahisha. Usisave halafu unaishi kimaskini. Sasa wewe huku umesave, halafu sasa inafika sikukuu unataka kiatu. Hii viatu vya 6,000 mimi siwezi kuwa nayo. Hivi wewe fikiria tangu Januari mpaka Disemba hujawahi kushika 6,000? Inapita tu. Inayeyuka kila siku inayeyuka. Yaani 2,000 inaondoka, 5,000 piu. Hiyo ndo pesa, elimu ya pesa inabidi uwe sensitive. Niambie mfano wako.
Mwalimu, mimi na swali. Kwani bank account si unatakiwa ufikishe miaka 18 ndio uanze kuitumia?
Kuna accounts? Muulize huyu hapa tujibu. Na wewe usiwe na vikwazo, yaani mchungaji anakatazaka kila siku hivyo vitu. Usiwe na kikwazo, uliza mwenzio amefanyaje akawa na bank account. Kuna junior account, no, kuna junior accounts, but just ask her kwamba amefanyaje akawa na account.
Ah, kuna bank account na hiyo junior account. So yani kwamba mimi siongelee kuhusu hiyo junior, naongelea account yenyewe. So mpaka ufike miaka 18 ndio unaanza kuitumia.
Ukiwa umefunguliwa kwa jina la mzazi au nani, ITF inaitwa in trust for. Sawa? Yaani yule anakuwa guardian wa kwako. Si ndio? Kwa hiyo ukitaka kutoa yeye ndiye anakutolea. Lakini kuweka unaweza kuweka. Sawa? Kwa hiyo na wewe unaweza kumwambia mama, mimi nataka account uni guide, yani sijui unidhamini. Lakini nitakuwa naweka hela yangu. Lakini ikifika kutoa ukanitolea nitakayokuambia. Unaweza usimwambie una balance ngapi, lakini atajua kwa sababu yeye ndo signatory. Lakini tunaweza kupata experience ya yule dada. How do you operate your account? As I answer. Okay, so you see it is applicable. Sawa? Usikwazike kwamba mimi bado mdogo. Wewe mbona unashika hela? Udogo wako ni nini? Na hela unashika. Si ndio? Kwa hiyo you have to save. Find the best way. Kwa sababu there are charges and then the meaning of saving that money will not be good. Kwa sababu unahitaji usave for some time. Umeelewa? Na kwa mfano unaweza kusema mimi hela ya benki na isave, nataka kununua laptop. Unaweza ukasave hela mpaka ukanunua laptop, si ndio? You can. Determination kwamba I want to know. Kuna mahali nilienda, baba mmoja naongeza, kwa nini wenzetu wanajifunza kompyuta wakiwa wadogo? Si ndio? Wanapanuka, upeo unapanuka. Kwa hiyo na wewe unaweza ukasave ukasema nikifika form 1 nakuwa na laptop, si ndio? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo let's go on. Tuendelee kidogo and then tufanye practical moja. Ni wangapi wamepewa hela bila masharti na waulizi matumizi? Wangapi wanapewa hela? Hii 5,000. Wangapi wanapewa hela na mzazi anakupa 10,000 alafu akuulizi umeitumiaje? Wangapi? Wewe? Kwa nini? Nyie bado wadogo, si ndio? Sio kweli. Sawa? Ukienda nyumbani mwambie baba ukinipa hela alafu niulize matumizi kusudi niwe na sensitive ya kujua matumizi yapi ni mazuri. Kuna ka free way kidogo, yani kama 2,000, 1,000 sawa, lakini wewe 10,000 yote anakupa piu, chukua katumie. Ukirudi ueleweki, hata socks ya 500 ununue.
Usimungunye.
10,000 jana umetumia, socks za 500 una. Naona ilivyo ngumu eh? Ngumu. Naelewana eh? Kwa sababu mimi elimu ya fedha alinifundisha baba yangu alipokuwa ananiuliza kila hela nikienda sekondari, nilikuwa boarding, form 1 nilikuwa boarding. Nianza boarding nikiwa la 5. Hii ni sawa. Akikuangalia tena anasema hii ni sawa.
Akitaka kusema ya tatu unasema hapana, hapa nilikosea. Maanake ile mara mbili ya tatu unajiona huyu kuna kitu amenoti, kumbe bado akikuangalia tu usoni anaona hapa kuna kauongo hapa. Kwa hiyo nikajifunza kuwa na account for kila hela ninayoishika inanisaidia kuwa na discipline. Umenielewa? You have to have a budget. Kama huna matumizi iweke kwanza. Weka 5,000 pembeni, shika 5,000. Hii 5,000 ifanyie kazi kwanza kichwani. Hii nitaitumiaje? Sio wewe ukipewa pyu dukani. Soda, mandazi, pipi, biskuti. Vyote unazoa. Halafu ukirudi senti 5 una mkononi. Kesho soksi. Mnapasa kuwa na matumizi kiasi ulicho nacho. Mfano umepewa, nimeongea wazazi wanaweka akiba. Tumeongea wazazi wanaweka akiba kwa kupanga bajeti. Sawa? Wanajenga nyumba, wanafuga, wanaweka benki, wananunua viwanja, wanakuwa na miradi ya kudumu, miradi ya muda anahusika, si ndio? Kwenye pesa kuna kitu kinaitwa uaminifu. Pesa lazima uwe mwaminifu. Na maisha yako kusudi yawe mazuri lazima ueleweke, lazima usomeke. Wewe ni mkweli au ni muongo? Wangapi wanasomeka wa kweli? Wangapi nyumbani wanasomeka wa kweli? Unipe mfano. Ukisema nasomeka mkweli, nipe mfano. Kwa mfano, unasomekaje mkweli nyumbani? Kweli? Tumwa kwenda dukani na waka keep change. Tunatoka kwenye uaminifu hapa. Keep change. Wewe unatumwaga dukani? Kwa nini? Hujui kujieleza? Akikutuma change ukirudisha unampa. Huo ndo uaminifu, sawa? Na kama hujaelewa amekutuma nini, unamwambia ngoja niandike. Umesema vitu gani? Kusudi ukija kurudisha uwe na hakika. Sio unabahatisha. Sijui mimi ulisema sukari shilingi, ulisema hivi. Sasa tuishi na wazazi na walezi wetu kwa uaminifu, si ndio? Na tuwe waaminifu kwa nafsi zetu. Yaani kuwa mwaminifu ni in yourself, in your mind. Sawa? Hamna mtu atasema wewe ni mwaminifu. Wewe mwenyewe ukiishi na mzazi wako atajua wewe ni mwaminifu au sio. Kwa nini? Au kwenye pochi, nani kanichukulia 5,000? Nani anakutumaga? Nani mama yake anamtuma? Umeona? Wengine ni wa kweli kweli nyie, mbona leo mmekuwa wengi? Umeona? Ukiona wewe mzazi wako utakuwa mwaminifu kwa nani? Utakuwa mwaminifu kwa nani? Watu wengine utakuwa mwaminifu kwao?
Unapasa ujenge, wanasema relationship, uhusiano wako ndani na mzazi na dada na nani uwe mzuri kiasi kwamba anasema George hanaga shida, na atasema kabisa mbele ya wengine huwa ni mwaminifu. Hiyo sifa tu mpaka Mungu anai. Sasa wewe unakaa na mzazi alafu anasema huyu, na yule aliyehubiri last week alisema tusiwe tunawakataa watoto wetu, si ndio? Tuwe tunawarudi, tunawaambia. Unaona? Mimi na mtoto namwambia kila siku kitu hasikii, lakini usipomwambia unamwachia dunia ifanyeje? Imwambie, na dunia itamweza. Hamna mtu atakupenda kuliko mzazi wako duniani, hayupo. Na wale ambao wana wazazi wana walezi. Sawa? Uhusiano wenu uwe mzuri, uwe wa kuchati. Yaani saa nyingine mnapiga michapo. He, jamani, umeona leo kanisani watu walivyoimba? Wameimba wimbo gani wale wa praise, wa nani wale wa vijana? Wameimba wimbo gani? Eh?
Long time ago.
Mfurahisha mzazi wako. Saa nyingine anasema leo kanisani wameimba English bwana, long time ago, na mimi ngoja nikuimbie. Unaanza kumuimbia, he? Anasema he, huyu naye leo kafurahi nini? Mimi nimefurahi mama. Kila siku tukae hapa kugombana, mara hujafagia, mara nini, mara nini. Saa nyingine tunaimba, si ndio? Try.
Ndio.
Christmas ya furaha, sio ondoke hapa tena manuno, sijui nini.
Toa mkono. Ona kama wakwako.
Kuna umuhimu wa orodha ya matumizi kulingana na uwezo na mahitaji. Matumizi ya nyumbani, chakula. Last time niliuliza wangapi wananunua umeme nyumbani, wangapi wanalipa bili za maji.
Mswaki.
Dada, sijui huyu aliyesema CCTV zote tunazo. Wewe, umeme kwenu mnalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa nini? It's not your business. Si ndio?
Ndio.
Hujui hata umeme unatumika wa elfu ngapi, kama baba analipa laki, kama analipa 50,000, kama analipa 20. Mwambie baba nataka na mimi niwe na jazia umeme.
Ndio.
Si ndio? Si unaona jinsi anavyoweka umeme kwenye anakaa hapo ku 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 anaweka namba. Wewe uko tu.
Amina.
Ndio mnavyowaambia wazazi, umeme umeisha. TV. Kwa hiyo inabidi mjue matumizi ya nyumbani yanaendaje. Kusudi baba akisema umeme tunatumia 50,000, na wewe ujue huo unasoma units. Sawa?
Wewe unanunua mpaka Christmas ya mwaka ujao.
Akisema sasa hivi tuko kwenye hali ya kusave for January, unaelewa January ni nini? Unaelewa? Kuna mtu mmoja alitoa kuna mahitaji ya shule, si ndio? Sasa baba amekwambia hela iko wapi?
Sasa ufikirie kwamba kuna hela inabidi iwepo, si ndio? Sasa kusudi hiyo hela iwepo, kuna vitu vinapaswa vitumiwe kwa makini, lakini iwe ni tabia kwamba huwa kuna matumizi.
Ndio.
Anafanyaje? Anakuwa down. Sawa? Kwa hiyo uwe sensitive kwamba kuna matumizi na mapato, lakini mapato yakiwa madogo kunabidi kuwa na kujibana kidogo kusudi fit. Ushawahi kumuona eh? Ushawahi kumuona? Ushawahi kumuona hata mmoja ambaye yeye ada imegoma? Ushawahi kumuona eh? Au uniform. Ushawahi kumuona mtoto amekosa uniform ya kuanza form 1?
Huyu. Ah, yeah. Wazazi wake hajalipia. Kwa nini? Si matajiri ya kishua. Sure.
Organize yourself, lakini utry kuwa sensitive. Ukikuta mataa yanawaka, maji yanamwagika, useme hapa ni malipo. Alafu na mimi huku nasubiri ada. Alafu bado maji yasipokuwepo sasa inakuwaje? Hamwezi kukaa, si ndio? Sawa eh? Kuna nguo za kanisani, kuna dharura, kuna sherehe, hivyo vinahitaji pesa. Mapato ya familia yanategemea na mtu, na wakati mwingine anapasa kukopa. Last time kuna watu walikuwa wanakopa.
Zombie.
Wewe tena? Ehe, mrembo wa Krismasi. Uliwahi kukopa? How much? 50 what? 50. He lied you. Hao ndo watoto wa siku hizi. He lied her kwamba I don't have money, but he was sending money. Did you know where the money was being sent? Maybe he had a problem with that guy. Aha. Hao ndo watoto wa siku hizi jamani. Kwa hiyo yeye alikopa kwa sababu baba yake alimuomba akumpa, akamwambia nikopeshe. Lakini ninachowaambia kwamba mahusiano ya mtoto na mzazi yanapaswa yawe transparent, yawe wazi, kusudi na utake chance.
Ima. Acha kufanya hiko.
Lakini baba yake akamwambia sina hela, yeye akaiona hela, akamfanya mpaka akampa ile hela. But was that 50,000 for shoes or it was for something else? Only. Oh.
Mwingine nampa mwingine, tulia.
Kukopa? Uliwahi kukopa? Kwa ajili ya hivi mic iko wapi? Kwa ajili ya nini? Ulete huku.
Nyumbani baba na mama Umeisha, ikabidi nikope kwa jirani, mama akirudi tutakurudishia. Mkaa.
Umekopa kwa
Hamna, mama ndo aliniambia nanili kama una hela nanili au kakope kwa mtu yoyote nitakuja na
Mwingine, ngoja niwaambie, sisi wazazi, yaani kuna mimi natoka Bukoba. Bukoba kuna lugha wanasema, nani mwaya hapa? Sisi kuna lugha inasema yaani kuridhika. Sasa wanaiongea kwa Kihaya ndio inakuwa inaeleweka vizuri. Yaani unapaswa uishi kwenye hali ulionayo. Usipende kuonyesha wengine kwamba wewe umeishiwa, sawa, na unahitaji kukopa. Mtoto kama huyu baba akimwambia hela ikiisha sijui nini mkaa ukakope, anajenga tabia kwamba huwa kukosa kitu unakopa, si ndio? Lakini mimi nawashauri sio sawa. Sawa? Wewe yani unaweza ukatafuta kuni, kwani lazima upikie mkaa? Yaani mimi wala nisingekulipa, lakini yeye ndiye alikwambia, which means amezoea na yeye akiishiwa anakopa. Wewe kama huna gesi, huna mkaa, tafuta vipande vya kuni, pika nini? Scout, mnaelewa? Scout anaishije? Scout anaishi mazingira alionayo ndo anayeweza kuishi, si ndio? Scout huwezi ukabeba vyakula vya wiki nzima, vitaisha. Alafu kwa hiyo mimi katika upande wa fedha mnapaswa kujifunza kuishi na on your limit. Sasa mimi Viswahili navyo vinanishinda. Ndani ya uwezo wako, si ndio? Mpaka ikiwa lazima, yani beyond, yani shinda kabisa, ndio kaende. Wewe msichana mkubwa anaenda kukopa mkaa. Huyo mama yako mwambie mwalimu amesema hapana. Si ndio? Tafuta vikuni, tengeneza, pika chakula, alafu tumia vizuri vitu ulivyoachiwa na mama yako kusudi akirudi akukute hivyo. Umenielewa? Utashinda hodi, mimi sina hela. Hodi, mimi sasa umeshajitangaza. Si ndio? Maanake sio unaenda wa kwanza anakupa, anaweza kukwambia sina. Kaenda kwa mwingine, kaenda kwa mwingine. Kisa unatafuta mkaa. Sasa ikiwa hela ya mtihani. Kwa hiyo angalia vitu vya kukopa, sawa? Yaani vitu ambavyo ni beyond, huwezi ukafanya bila kuwa nacho, si ndio? Sio mkaa. Pinda mgongo, fanya unachoweza, pika chakula, kula chakula nyumbani. Sawa? Mama akija mwambie hela iliisha lakini nilifanya 1 2 3 tukaendelea kuishi, si ndio? Halafu mama akija anaanza kuuza mandazi. Analipa hela ya mkaa. Utamaliza saa ngapi jamani matatizo? Kuzunguka huko ndani. Niambie uzoefu wako na pesa. Wewe unasoma darasa la ngapi?
Nilimaliza
Maliza la ngapi?
la saba,
Sasa hivi unafanya nini?
nafanya kazi za ndani, kazi ya ndani.
Kazi gani? Wangapi wamemaliza la saba? Mmemsikia mwenzenu? Unalipwa shilingi ngapi?
50.
Nawauliza, mmemsikia mwenzenu? Amemaliza la ngapi? Anafanya kazi gani? Analipwa shilingi ngapi? Wewe tangu umemaliza la saba ulishakutana na 50,000? Nani alishakutana nayo barabarani natembea huko? Kwa hiyo hela inafanywaje? Hela inafanywaje? Akija kwenda form 1 atakosa uniform, atakosa kiatu, atakosa begi. This is a real good example of You should live. Mtu anamaliza la saba tangu mwezi wa ngapi umemaliza? Huu ni wa 10. Miezi mingapi? Ana shilingi ngapi? 100,000. Umeweka akiba?
Ndio.
Maanake inaweza kuwa tatizo upate hiyo hela na yenyewe ile yote 50 useme he, angalau nimepata. Lakini ile akili ya kufanya kazi baada ya kumaliza darasa la saba, that's a big up. Si ndio? Kwa hiyo ninawashauri muwe na mbali. Na nitaka niwafundishe ujasiriamali, lakini muda na wenyewe hautoshi. Nitawafundisha kwa kifupi sana. Ni kwamba ni kutumia fursa iliyopo ili kupata faida. Unaweza kuuza karanga, pipi, biskuti ukapata faida. Unaweza kama hivi kujitolea ukafanya kazi. Na nimeweka kwamba ujasiriamali ni kubaini fursa. Huyu dada ni mjasiriamali, amebaini fursa ya kufanya kazi ya ndani na inampa kipato, si ndio? Kwa hiyo hata sisi tujifunze kuwa tunabaini fursa kusudi tupate hela ya halali na ingine itatusaidia kwa baadaye. Sawa eh? Sasa kuna mbinu za kukuza biashara nilikuwa nimeandika hapa, lakini nimekuja na kitu. Sasa nimeandika wangapi wamejibu maswali? Nawapa zawadi. Jifunze kutoa zawadi kusudi na sisi tupate zawadi, si ndio? Wale waliojibu maswali. Watu wamesema wanajua kuchora. Naomba niwape karatasi kusudi muweze, mtachora, alafu nikija siku nyingine mtanionyesha michoro yenu. Nisaidie kugawa wale wanaojua kuchora. Tusikilizane, tusikilizane. Nilikuwa nimeleta mchoro kwamba wale wanaojua kuchora nione kama wanachora kweli. Lakini sasa muda umekuwa mdogo.
Kitu nachojua. Amen.
Tusikilizane, tusikilizane. Naomba tusikilizane jamani. Hizi sauti zinakuwa recorded. Naomba tusikilizane. Naomba kwanza tu summarize. Leo tumejifunza kuhusu nini? Tumejifunza kuhusu pesa, si ndio? Na tumejifunza kuwa waangalifu na kuwa waaminifu.
Nani ataweza kutufanyia maombi? Kwa hiyo hamjajua kuomba. Tuombe.